Na kuwahusisha wabunge ambao ndio wanaosimamia swala la kutunga sheria, kuishauri na kuisimamia serikali, tuna imani kwamba lugha yetu ya Kiswahili inaendelea kupata mashiko zaidi ndani ya nchi, lakini pia nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo niseme tu kwamba muda mfupi kutoka sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu ataingia katika ukumbi huu, na mara atakapokuwa anaingia basi tutasimama kumkaribisha kwa heshima zote, na hatimaye utaratibu wa ratiba utaendelea.
Naam, wakati tulikuwa tukipata maelezo ya hapa na pale juu ya uzinduzi wa kamusi hii kuu ya Kiswahili, nilikuwa najaribu tu kukuelezea msikilizaji wa Bunge Radio majukumu ya BAKITA ni kushirikiana na vyombo vingine katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambavyo vinahusika na uendelezaji wa lugha ya Kiswahili na kuratibu kazi zao.
Watanzania lazima tujivunie lugha yetu adhimu ya Kiswahili, na hatuna budi kuitukuza na kutembea kifua mbele kwa sababu ni ya kwetu. Mdharau chake ni mtumwa. Lakini lazima tunakubali kwamba ni lugha sasa ambayo imekuwa nje ya mipaka,
Vile vile kuhimiza matumizi ya Kiswahili katika shughuli za serikali na kwa shughuli za umma.
na ndiyo maana hata mataifa makubwa yaliyoendelea kiuchumi wana idhaa za matangazo ya redio na hata wengine televisheni imeanzisha hivi karibuni kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
Zimekuwa zikiwepo lugha mbalimbali zilikuwa zinabuniwa na Watanzania, lakini BAKITA kazi yake kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba lugha hizo zinafanya kazi vile inavyotakiwa.
Sasa huo ni ushahidi kwamba lugha hii imeendelea kupata umaarufu mkubwa duniani kote.
Leo kuna lugha ile ambayo tunatumia kwamba digital.
Lakini sio tu kwamba idhaa za redio na televisheni za kimataifa kutangaza kwa Kiswahili,
Au tunakwenda kidigitali, tunakwenda kidigitali, lakini baadaye nikaja kuuliza kwamba kwa wataalamu wa Kiswahili kwamba
hata baadhi ya vyuo tu vikuu vya kimataifa ulimwenguni, iko China, Marekani na nchi nyingine,
neno hasa linalotakiwa kutumika ni nini? Nikaambiwa kwamba ni digit, tunakwenda kidigit.
wanafundisha lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo tuseme tu kwamba ni hatua moja muhimu,
Yani tusiseme na sio kidigitali,
Kidijitali.
tunasonga mbele kuhakikisha kwamba lugha yetu
tunakwenda kidigit. Nikauliza sasa kwa nini? Akasema kutokana na jinsi ambavyo tumeweza kunyambulisha neno si kitu kidogo imechelewa na wananchi tayari wakawa wamelizoea lugha
inaendelea kukomaa zaidi. Nami niseme tu kwa dhati, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Kama ilivyokuwa utata mkubwa kwenye kisimbuzi na king'amuzi.
na king'amuzi.
amekuwa ni mfano bora sana katika kutukuza na kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili.
Lugha sahihi na fasaha au neno sahihi na fasaha la Kiswahili ni kisimbuzi, lakini tayari watu walishapokea king'amuzi.
Wote tumashahidi katika mikutano anapotembelewa na viongozi pale Ikulu ya Dar es Salaam amekuwa
Inaendelea kubaki hivyo.
Inaendelea kubaki hivyo na kutumika hivyo hata kwa watu wenyewe ambao hawafahamu Kiswahili, kwa sababu ndio neno ambalo limeshazoeleka midomoni mwa watu.
akitumia lugha ya Kiswahili, na wakalimani wamekuwa wakisaidia kutafsiri kwa niaba ya wageni wetu ili waweze kuelewa nini anazungumza Mheshimiwa Rais, lakini yeye huwa anazungumza lugha ya Kiswahili.
Isipokuwa ni kitendawili, pengine kamusi hii kuu ya Kiswahili itakuja kutengua hicho kitendawili
Kwa hivyo hiyo ni heshima kubwa kwa taifa letu.
Na vile vile kazi hii ni kuhimiza matumizi fasaha ya lugha ya Kiswahili na kuzuia upotoshaji wake, kushirikiana na mamlaka yanayohusika katika kuanzisha tafsiri sanifu za istilahi za Kiswahili, kwa kushirikiana na vikundi vyovyote.
Sasa jitihada hizi zinahitaji kuungwa mkono nasi wote, kila mmoja kwa nafasi yake, lakini hasa hasa nyinyi waheshimiwa sana wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
ya kihistoria na ya kipekee.
Kabisa wanasema mdharau chake ni nani?
Maana yake hata tukio lenyewe pia hili la leo ni tukio la kihistoria na ni tukio la kipekee ambalo linatokea katika awamu hii ya tano ya serikali ya Mheshimiwa Dr.
Ni mtumwa. Unaweza ukawa na kitu cha thamani kabisa, lakini usijue thamani yake mpaka utakapokipoteza. Sasa mshereheshaji Shabani Kisu anasema ni jukumu la Watanzania wote kujua kwamba lugha hii ya Kiswahili ina thamani sana, na hivyo sisi wenyewe basi wazungu wanasema charity begins at home, tunaanzia nyumbani kwanza kukithamini kabla wenzetu.
John Pombe Magufuli, ikiwa ni katika mwaka wake tunaweza kusema ni wa pili hivi. Wakati wote kuanzia sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndiye ataongoza zoezi hili la uzinduzi
Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii Mheshimiwa Peter Serukamba, Mheshimiwa Katibu wa Bunge Dr. Thomas Kashililah, Waziri na Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Balozi wa Kiswahili Afrika Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mwenyekiti wa Bodi ya Longhorn Tanzania Bwana Khatib Senkoro, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za mchana kwa mara nyingine. Kubwa ambalo limetufanya tumekusanyika hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu na waheshimiwa wabunge, ni uzinduzi wa kamusi ya Kiswahili katika ukumbi huu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima, nichukue nafasi hii bila ya kupoteza muda kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, aweze kutoa salamu za ukaribisho pamoja na ufunguzi. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bunge, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kaimu Kiongozi wa Kambi ya Upinzani Bungeni, waheshimiwa wabunge, Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, Katibu wa Bunge Mheshimiwa Dr. Kashililah, Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Balozi wa Kiswahili Afrika Mheshimiwa Salma Kikwete.
Ndugu zangu, habari za mchana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waswahili husema asiye na mengi ana machache. Nami leo sina mengi, kwani jukumu langu ni dogo, kutambulisha na kutoa usuli mfupi wa shughuli ya uzinduzi iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote ni kushukuru sana wewe mwenyewe kwa kukubali uzinduzi huu ufanyike humu katika bunge lako tukufu. Laiti kama ukarimu ungepimika kwa mizani, basi ukarimu wako ulioonyesha kwa Kiswahili usingepata mizani ya kupima, kwani ni mkubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali kuwa mgeni mzinduzi wa kamusi yetu kuu ya Kiswahili. Kukubali kwake Mheshimiwa Waziri Mkuu ni tuzo kubwa ya serikali yetu kwa lugha yetu ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa mnyimi wa fadhila kama sitawashukuru pia waheshimiwa wabunge wenzangu wote kwa kujumuika nasi hapa licha ya kuwa ni muda wao wa mapumziko. Kuitikia kwenu mwaliko huu ni uzalendo mkubwa kwa Kiswahili chetu, hasa ikizingatiwa kuwa tarehe 10 mwezi huu baadhi yenu mlifika hoteli ya Morena kwa uzinduzi ambao tuliuahirisha kwa sababu ambazo hazikuweza kuzuilika, lakini taarifa ya kusogeza mbele zoezi hilo haikuwafikia waheshimiwa wabunge wengi. Kwa hiyo nawaomba radhi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wageni waliohudhuria ndani ya bunge lako tukufu kwa ajili ya shughuli hii ni pamoja na viongozi kutoka wizarani na vile vile wenzetu kutoka kampuni ya Longhorn Kenya. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli itakayofanyika hivi punde ambayo ni uzinduzi wa kamusi kuu ya Kiswahili iliyoandikwa na wizara yangu kupitia Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA. Na katika kukamilisha kazi hiyo kubwa na ya kihistoria, Baraza la Kiswahili la Taifa limeshirikiana na kampuni kama nilivyosema ya uchapishaji ya Longhorn chini ya utaratibu wa ushirikiano wa sekta za umma na sekta binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila zama na kitabu chake. Uzinduzi wa leo unafanyika katika kipindi ambacho sote tunashuhudia viashirio vingi vya kuongezeka kwa kasi na kwa mahitaji ya Kiswahili ndani na nje ya nchi. Tuisahau kuwa Kiswahili ni lugha ya 10 kati ya lugha 6,000 zinazozungumzwa na watu wengi duniani na ni lugha ya pili inayozungumzwa na watu wengi barani Afrika na ambayo muda si mrefu itaipiku hiyo lugha ya kwanza. Kwa uchache viashirio hivyo ni pamoja na mosi, wito wa kukifanya Kiswahili kwa lugha rasmi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki uliotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika mkutano wa 17 wa viongozi wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki tarehe 2 Machi mwaka 2016 huko Arusha. Pili, kupitishwa kwa mswada wa kurasimisha matumizi ya Kiswahili katika shughuli za Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tatu, kutambuliwa kwa Kiswahili kama katika Dira ya Maendeleo ya Afrika Agenda 2063 kama lugha ya utambulisho wa mvuvuko wa Mwafrika. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Dr. Nkosazana Dlamini Zuma ameshatamka kuwa mwaka 2063 Kiswahili kitakuwa lugha kubwa ya mawasiliano barani Afrika, sawia na kuwa kitambulisho cha Mwafrika. Na mwisho, uamuzi wa kizalendo wa serikali ya awamu ya 5 wa kutumia Kiswahili katika mikutano na dhifa za kimataifa ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wizara tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kasi hiyo ya ongezeko la matumizi ya Kiswahili linakuwa neema kwa wizara na kwa serikali. Lengo letu ni kuhakikisha kuwa sio tu tunajenga mazingira ya wezeshi ya kukabiliana na kasi kubwa ya ongezeko la matumizi ya Kiswahili, bali pia tunaitumia changamoto hiyo kama msingi wa kubidhaisha Kiswahili. Samahani. Huo ndio msingi wa uandishi wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ambayo tunaizindua leo hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nikushukuru tena kwa ukarimu wako mkubwa. Mwisho kabisa niseme mama ni mama hata kama ni rikwama. Kiswahili ni chetu, ni utambulisho wetu, tukitumie kwa ufasaha na kwa kukienzi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa heshima na taadhima sasa naomba kumwalika Dr. Selemani Sewangi, yeye ni mtendaji mkuu wa BAKITA. Dr. Selemani, karibu.
Mwenyekiti wa Bunge Mheshimiwa Idi Hassan Zungu, Waziri Mkuu na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, waheshimiwa wabunge, mwenyekiti kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii Mheshimiwa Peter Serukamba, Katibu wa Bunge Mheshimiwa Thomas Kashililah, Waziri na Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Balozi wa Kiswahili Afrika Mheshimiwa Mama Salma Rashid Kikwete, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mwenyekiti wa Bodi ya Longhorn Tanzania Mzee Hatibu Senkoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sasa uniruhusu niwasilishe maelezo mafupi kabisa kuhusu Kamusi Kuu ya Kiswahili ambayo itazinduliwa hivi punde. Kamusi Kuu ya Kiswahili ni nini? Kamusi Kuu ya Kiswahili ambayo kwa kifupi tunaita KKK ni kamusi mpya na ya aina yake iliyoundwa kwa mfumo wa lugha moja, yaani Kiswahili Kiswahili. Kamusi hii inalenga kukidhi na kuziba pengo la kukosekana kwa kamusi kubwa na toshelevu ya aina yake tangu kuundwa kwa Baraza la Kiswahili mwaka 1967. Kuibuka kwa wazo la kuandika KKK. BAKITA iliamua kuandika kamusi kuu baada ya kuwa na hazina kubwa ya msamiati lililokusanya kutokana na tafiti mbalimbali kuhusu maendeleo na matumizi ya Kiswahili. Kazi ya kuandika kamusi kuu ilianza rasmi tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2011 na kukamilika mwaka wa 2015 pale toleo la kwanza la kamusi hiyo lilipochapishwa. Kuingia kwa Longhorn katika KKK. Ili kupata fedha kiasi cha zaidi ya milioni 100 kilichohitajika kugharamia kazi ya utomeshaji au kwa Kiswahili sahihi ufafanuzi wa maana za msamiati katika kamusi, Baraza la Kiswahili la Taifa liliingia ubia na shirika la uchapishaji la Longhorn Publishers Limited. Chini ya mkataba huo wa ushirikiano, BAKITA ni mtunzi na mmiliki wa kamusi na Longhorn ni mchapishaji. Majopo ya utomeshaji Kamusi Kuu ya Kiswahili. Uundwaji wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ulihusisha jumla ya majopo 6 ya kazi ya utomeshaji. Kila jopo lilitumia wastani wa siku 15. Aidha, yalifanyika majopo mengine matatu ya uhariri wa mwisho jijini Nairobi. Gharama za majopo yote ya utomeshaji zililipwa na shirika la uchapishaji la Longhorn Publishers Limited chini ya makubaliano maalum na Baraza la Kiswahili la Taifa, BAKITA. Ukuu na upekee wa Kamusi Kuu. Ukuu na upekee wa Kamusi Kuu unajipambanua katika mambo yafuatayo. Vidahizo, yani maneno makuu mengi kuliko kamusi zingine za Kiswahili zilizotangulia. Kamusi hii ina jumla ya vidahizo 45,500. Maneno mengi mapya ya ikiwa ni pamoja na msamiati kutoka lahaja mbalimbali za Kiswahili. Tatu, vipengele visivyopungua 60 vya mwongozo toshelevu wa mtumiaji wa kamusi yenyewe. Nne, matamshi na shada katika utamkaji wa maneno. Tano, lebo maalum za kiutamaduni na za lebo maalum za kiutamaduni za kumuongoza mtumiaji katika kutamka maneno kwa staha na adabu kulingana na utamaduni wa Waswahili. Michoro inayorahisisha mtumiaji uelewa wa dhana ngumu, ngeni na za vitu vya zamani. Pia kamusi hilo limesheheni sentensi za mifano ya matumizi na mwisho limesheheni matini za ziada zenye maelekezo na fafanuzi za nyuga mbalimbali za maarifa kama vile sayansi na teknolojia, jiografia, vivutio vya utalii na kadha wa kadha. Walengwa wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Kamusi hii Imetumia msamiati sanifu, fasaha, kuntu na toshelevu pamoja na data au taarifa zenye maarifa ya msingi, hivyo kuifanya ikidhi vigezo vya ithibati vya Taasisi ya Elimu Tanzania na Taasisi ya Ukuzaji Mitaala ya Kenya. Kamusi hii itasaidia sana kuimarisha matumizi fasaha ya Kiswahili sanifu katika mawasiliano rasmi, iwe ni shuleni, iwe ni bungeni, iwe ni serikalini, iwe ni kwenye vyombo vya habari, hata kwenye vyombo vya usalama na kwingineko kunakotumika mawasiliano rasmi. Shime tuitumie kamusi hii kuu kama kurunzi letu kutuongoza katika ufasaha wa lugha yetu ya Kiswahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha kwa heshima na taadhima. Asante sana.
Asante Dr. Selemani Sewangi, mtendaji mkuu wa BAKITA. Na tunaendelea Mheshimiwa Waziri Mkuu na Waheshimiwa wabunge. Na sasa kwa heshima na taadhima naomba kumwalika mwenyekiti wa bodi ya Longhorn Tanzania Bwana Khatibu Senkoro. Karibu.
Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, waheshimiwa wabunge, mwenyekiti kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma za Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Peter Serukamba, Katibu wa Bunge Mheshimiwa Dr. Thomas Kashililah, Waziri na Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Balozi wa Kiswahili Afrika Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, mabibi na mabwana, habari za mchana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya kampuni ya Longhorn Publishers Limited nikushukuru sana wewe na bunge lako tukufu kwa kutukaribisha ndani ya bunge lako katika hafla hii fupi ya uzinduzi wa kamusi ya Kiswahili. Pia kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali kutuzindulia kamusi yetu. Nikushukuru pia waheshimiwa wabunge wote kwa kukubali kujumuika nasi katika shughuli hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuandika hadi kukamilisha kamusi ya kiwango cha Kamusi Kuu ya Kiswahili ni kazi inayohitaji uwekezaji mkubwa wa rasilimali watu, rasilimali fedha na utaaluma wa hali ya juu. Wahenga walisema penye nia hapakosi njia na atafutaye hachoki. Nia ya Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA ya kutunga Kamusi Kuu ya Kiswahili ndiyo iliyowaunganisha Longhorn Publishers na BAKITA, na ndiyo kutokana na huo uhusiano kama alivyozungumza wenzangu waliotangulia, ndio imetuleta hapa leo kushuhudia matunda ya uhusiano wa hizo taasisi mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi leo tuna furaha kubwa sana, sio tu kwa sababu ya matokeo ya ushirikiano wetu na BAKITA ambao Watanzania wote wanaoshuhudia kupitia waheshimiwa wabunge kama wawakilishi wao, bali pia kwa kuwa kamusi ambayo itazinduliwa leo itanufaisha watumiaji wa Kiswahili ndani ya bunge lako tukufu Mheshimiwa, na nje ya bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waswahili husema wimbo wa kuazima haukeshi ngoma. Kamusi Kuu ya Kiswahili ni nyenzo muhimu katika uambaji wa ngoma yetu wenyewe ambayo ni Kiswahili. Tunaona fahari kubwa kwa bunge lako tukufu kuwa mstari wa mbele katika kuendeleza na kukuza Kiswahili. Hongereni sana. Longhorn Publishers kama wachapishaji wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ambayo tayari imepata udhibiti wa Taasisi ya Elimu Tanzania na Taasisi ya Ukuzaji Mitaala ya Kenya, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba Kamusi Kuu ya Kiswahili inapatikana popote itapohitajika ndani na nje ya nchi yetu. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila ngoma, Waswahili wanasema kila ngoma ina manju wake. Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu kabisa utufikishie salamu zetu za pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa kuonyesha ragba au ragba kubwa kabisa ya kutumia Kiswahili ndani na nje ya nchi yetu. Jambo hili ni kubwa sana kwetu, kwani licha ya kuchochea maendeleo ya Kiswahili linatutambulisha kama Watanzania na kama wana Afrika Mashariki kwa kupitia kwenye Kiswahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwacha asili ni mtumwa. Kwa hiyo tuendelee kutumia Kiswahili. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge na wageni waalikwa, niwashukuru tena sana kwa kunisikiliza. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mwenyeji wetu Mheshimiwa Waziri wa Habari na Katibu Mtendaji wa BAKITA Dr. Sewangi kwa jitihada zote alizofanya kutuunganisha na kuhitimisha shughuli hii ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waswahili husema Kiswahili ni bidhaa. Sisi wafanyabiashara tunasema Kiswahili ni bidhaa, tukikuze kitutunze. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa wabunge, ni mwenyekiti wa bodi ya Longhorn Tanzania Bwana Hatibu Senkoro amezungumzia umuhimu wa kutunza na kuienzi lugha yetu ya Kiswahili, lugha adhimu. Hata tukiota, waheshimiwa wabunge, tunaota kwa Kiswahili, hatuoti kwa lugha nyingine. Marehemu Shaaban Robert amewahi kusema titi la mama ni tamu hata likiwa la mbwa haliishi hamu. Tuienzi lugha yetu ya Kiswahili. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa kumuita Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bunge Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu kwa niaba ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye tuweze kusikia hotuba yake fupi aliyotuandalia hii leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya huduma ya maendeleo ya jamii Mheshimiwa Peter Serukamba mbunge, anawakilishwa hapa na Mheshimiwa Dr. Ndugulile, katibu wa bunge Dr. Thomas Kashililah, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Anastasia Wambura, balozi wa Kiswahili Afrika Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Elisante Ole Gabriel, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Bi Nuru Milalo, mkurugenzi mkuu wa TBC ndugu Rioba, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa ndugu Selemani Sewagi, mwenyekiti wa bodi ya Longhorn Tanzania Bwana Hatibu Senkoro, waheshimiwa wabunge, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nikushukuruni sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, waheshimiwa wabunge wenzangu na wageni wote mliohudhuria katika shughuli hii fupi ya uzinduzi wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Waswahili husema shughuli ni watu na watu ni sisi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uzinduzi wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ambapo umeufanya hapa leo katika bunge letu tukufu unanikumbusha methali ya Kiswahili isemayo maji hufuata mkondo. Tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 62, Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa mara ya kwanza alihutubia bunge kwa Kiswahili. Tukio hilo la kizalendo na kishujaa lilifuatiwa na tangazo la serikali la mwezi Februari mwaka 63 ambayo pamoja na mambo mengine lilirasimisha matumizi ya Kiswahili katika shughuli za bunge. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo hii ni vigumu kabisa kutenganisha shughuli za bunge letu tukufu na lugha ya Kiswahili. Hotuba zote za bajeti zimekuwa zikiwasilishwa na kujadiliwa kwa Kiswahili. Aidha, mijadala yetu yote ndani ya bunge hii imekuwa ikiendeshwa kwa Kiswahili. Sheria zinazopitishwa katika bunge hili zimekuwa zikijadiliwa humu bungeni kwa Kiswahili. Pamoja na kwamba baada ya hapo baadhi ya sheria hizo huandikwa kwa Kiingereza. Katika kufanya hivyo, bunge pamoja na kamati zake za kudumu limekuwa chemchemu ya kukua na kuenea kwa Kiswahili ndani ya nchi yetu, Nyinyi wote ni mashahidi wa kuenea kwa matumizi ya maneno kama vile siwa, randama, maduhuli, mtambuka na mengine ambayo tumekuwa tukiyatumia sana humu bungeni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wabunge wenzangu na wageni waalikwa, nikiwa kiongozi wa bunge hili kama naibu spika na sasa kama spika, nimeshuhudia hoja nzito za wabunge kuhusu umuhimu wa kuzingatia matumizi fasaha ya Kiswahili. Aidha, wabunge wetu wamekuwa mstari wa mbele kabisa katika kuhimiza matumizi ya Kiswahili kwenye maeneo yanayogusa moja kwa moja maisha ya wananchi wanaowakilisha, kama vile katika huduma za afya, mahakama, ardhi na hata katika elimu. Mimi binafsi naamini kwa dhati kabisa kwamba kama ambavyo bunge letu tukufu limeweza kutumia Kiswahili kwa shughuli zake zote na kwa ufanisi mkubwa, matumizi ya Kiswahili katika maeneo haya yanawezekana bila shaka yoyote. Kikubwa ni kuamua na kutekeleza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kueleza kwa ufupi sasa, kwa kueleza ufupi sana kuhusu mfungamano mkubwa uliopo baina ya bunge letu tukufu na lugha ya Kiswahili, napenda nitamke kwa bunge hili litakuwa na hadhi ya kuwa kituo kilichotukuka katika matumizi ya maendeleo ya Kiswahili. Na katika kuhakikisha kwamba hilo linatimia, Kamusi Kuu ya Kiswahili ambayo umeizindua hapa leo itakuwa moja ya zana kazi za bunge katika bunge letu, kazi za mbunge katika bunge letu. Zana hii muhimu itawezesha wabunge wetu kutumia Kiswahili hasa msamiati na maana zake kwa ufasaha mkubwa ndani na nje ya bunge hili, kama mabunge mengine ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Umoja wa Afrika ambao yanatumia Kiswahili kama moja lugha ya kazi katika shughuli zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wabunge wenzangu na wageni waalikwa wote, nihitimishe kwa kusema kuwa chanda chema huvishwa pete. Bunge letu limefanya kazi, linaendelea kufanya kazi.
Iliyotukuka ya kuiendeleza na kukitumia Kiswahili. Sisi wabunge, Kiswahili ni pete yetu ambayo sote tumeivaa. Katika maneno mengine ambayo bunge hili limeelewa na natambua, Kiswahili kipya ni stakabadhi ghalani. Nikushukuruni tena nyote kunisikiza. Sasa nachukua nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa heshima na taadhima ufanye uzinduzi na tusikie maneno yako matamu ambalo bunge hili na wananchi wanataka kusikia. Asante sana.
Habari za mchana tena. Mheshimiwa Azzan Zungu mbunge, mwenyekiti wa Bunge, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe mbunge, waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Anastasia Wambura mbunge, naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Cecilia Pareso mbunge, kaimu kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, Dr. Ndugulile mbunge, kaimu mwenyekiti wa kamati ya huduma za Bunge za maendeleo ya jamii, waheshimiwa wabunge wenzangu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Kashililah, katibu wa Bunge, Mheshimiwa Mama Salma Rashid Kikwete mbunge, balozi wa Kiswahili Afrika, Profesa Elisante Ole Gabriel, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bibi Nuru Milao, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Rioba, mkurugenzi wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, Dr. Suleiman Sewangi, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa, mzee wetu Mzee Hatibu Senkoro, mwenyekiti wa bodi ya Longhorn Tanzania, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana mchana huu hapa leo kwa ajili ya kushiriki kwenye tukio hili muhimu la uzinduzi wa kamusi yetu ya Kiswahili ambayo itaanza kukuza lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Nitumie pia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuridhia tukio hili muhimu kuzinduliwa kwenye viwanja vya Bunge, tena mbele ya waheshimiwa wabunge wetu ambao ni wawakilishi wa wananchi na watumiaji wakubwa wa lugha ya Kiswahili katika kuwasiliana na wananchi wao ambao wanawakilisha. Aidha, nitumie fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza waheshimiwa wabunge wenzangu mliokubali kutumia muda wenu huu wa mchana wa mapumziko kwa kushiriki tukio hili muhimu la kushuhudia uzinduzi wa kamusi ya Kiswahili ambayo ndio lugha yetu kuu hapa nchini. Mmedhihirisha uzalendo wenu na heshima kubwa mlionayo kwa nyenzo hii muhimu katika ujenzi wa taifa letu, yaani lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 iliahidi kuhakikisha kuwa Kiswahili kinaendelezwa ndani na nje ya nchi na kutumika kote duniani kama bidhaa ya soko na chanzo cha ajira kwa wataalamu wa lugha hii. Hivyo, uzinduzi wa kamusi hii kuu ya Kiswahili ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhusu lugha hii ya Kiswahili. Nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza BAKITA na Longhorn kwa kufanikisha uandishi na uchapaji wa kamusi hii kubwa muhimu ambayo leo tunaizindua hapa mbele yetu, waheshimiwa wabunge, kwa niaba ya Watanzania wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, sanjari na kuhakikisha kuwa Kiswahili kinaendelezwa ndani na nje ya nchi, pia ilani ya CCM pia iliahidi kupanua wigo wa msamiati wa istilahi za Kiswahili kwa kufanya utafiti wa lugha za kijamii. Taarifa kwamba kamusi hii imepata ithibati ya taasisi zinazosimamia elimu kutoka katika nchi za Tanzania na Kenya ni kielelezo kwamba utafiti wa kina ulifanyika na sasa kamusi hii iko tayari kwa matumizi katika nchi zetu zote za Afrika Mashariki, lakini pia na duniani kote. Tunao ushahidi wa lugha yetu ikitumika katika vyuo vikuu mbalimbali duniani, lakini pia tumeona vyombo vya habari mbalimbali kama redio, runinga za nje ya nchi zikitumia lugha yetu ya Kiswahili. Sisi Waswahili tunaamini kuwa penye urembo ndiko kwenye ulimbo. Hivyo ni matarajio yangu kwamba kamusi hii itapata ithibati kwa nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa kuwa hata Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki limeazimia pia kutumia lugha ya Kiswahili. Tunaamini nchi wanachama nazo zitaanza kutumia Kiswahili kama lugha rasmi, na pia mnaweza kuishirikisha Kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyoko Zanzibar ili kukamilisha mchakato wa kupata ithibati katika nchi nyinginezo za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Naamini hili liko ndani ya uwezo wetu na inawezekana. Aidha, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki inaweza sasa kutoa msaada wa kutosha katika kukamilisha azma hii tuliyoanza leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko jitihada zinafanywa na serikali katika kueneza lugha ya Kiswahili nchini. Serikali inatambua umuhimu wa lugha ya Kiswahili kwa ustawi wa nchi yetu na katika kulinda umoja wa kitaifa. Hakika lugha ya Kiswahili ndio inayotufanya kuwa Watanzania kuwa wamoja. Hivyo tunaithamini sana na tunaienzi lugha yetu, na kwetu sisi hii ni lulu na ni tunu ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, uzinduzi wa kamusi hii unakwenda sambamba na azma ya serikali ya kutumia lugha ya Kiswahili kwenye shughuli zote za kitaifa kama vile mikutano, mijadala, semina na ufundishaji pia kwenye shule zetu. Azma hii sio ngeni. Mataifa mengi duniani yanatumia sana lugha zao kwenye shughuli zao kwa lengo la kuendeleza na kutangaza pia utamaduni wao. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuanza matumizi ya lugha ya Kiswahili kwenye mikutano na matukio muhimu ya kitaifa kama vile dhifa za kitaifa anazowaandalia wageni wake kutoka nje ya nchi, lakini pia na namna ambavyo anakitumia Kiswahili hiki katika nyanja mbalimbali. Hata alipokuwa kwenye mkutano wa kilele cha wakuu wa nchi za wakuu wa nchi na serikali za Umoja wa Afrika wa mwaka 2017, Mheshimiwa Rais wetu alitumia lugha ya Kiswahili kuhutubia mkutano huo. Amekuwa akifanya hivyo hata kwenye mikutano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lengo lake ni kuitangaza lugha yetu ya Kiswahili. Natoa wito kwa viongozi wote wenye dhamana sasa, pale mnapopata nafasi, lugha hii itumike ili tuweze kuitangaza. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inayo dhamira ya dhati kabisa ya kukiendeleza Kiswahili chetu na kukitumia katika shughuli mbalimbali za kitaifa na kimataifa vile vile. Tumekusudia kuwa na miundo mbinu imara ya kuwezesha upatikanaji wa wakalimani, walimu wa Kiswahili kwa wageni na wafasiri wa kutosha kukidhi mahitaji yanayoongezeka kwa kasi, kama ambavyo hivi karibuni kumejitokeza mahitaji ya walimu wa Kiswahili kutoka nchi za jirani. Idara ya Kiswahili ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chini ya Profesa Mutembei imeendelea kufundisha na kuhamasisha matumizi ya Kiswahili kupitia midahalo kwenye runinga, redio na magazeti yetu. Hivyo nitoe wito kwa wanafunzi wa kozi ya Kiswahili ya vyuo vikuu vyetu nchini kuona fursa hii adhimu katika kuwaingiza kuhakikisha kwamba wanakitangaza Kiswahili chetu, lakini pia itasaidia kama kipato. Mheshimiwa Mwenyekiti, nini umuhimu wa kamusi hii ya leo? Pamoja na kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha yetu ya taifa, lakini sio wananchi wetu wengi wana umahiri wa lugha hii. Ukitaka kubaini namna lugha ya Kiswahili ilivyoharibiwa kwa kujua au kutojua, sikiliza redio au tazama runinga zetu. Kuna upotoshaji mkubwa wa matumizi mabaya ya lugha hii ya Kiswahili kwa kujua au kutojua. Mathalan, matumizi ya maneno kama mashuleni badala ya shuleni, wahanga badala ya waathirika, nyimbo hii badala ya wimbo huu, kuasa badala ya kushauri, masaa au lisaa badala ya saa, fao badala ya mafao, king'amuzi badala ya kisimbuzi, kupelekea badala ya kusababisha, dhehebu badala ya madhehebu, mwisho wa siku badala ya hatimaye, na kuwakilisha badala ya kuwasilisha taarifa. Au hata kama katika mikutano mingi tunasikia ninapenda kuchukua fursa hii, hii ni badala ninapenda kutumia fursa hii. Hii yote ni kukosa usahihi kwa kutojua au kwa kujua. Kwa hii ni mifano michache tu ya lugha, namna lugha ya Kiswahili tunavyoiharibu au tunavyokosea kwa kujua au kutojua. Kwa lengo la kamusi hii sasa ni kuwezesha Watanzania na watumiaji wote wa lugha ya Kiswahili Kuzungumza Kiswahili kilicho fasaha. Kwa muktadha huu, natumia fursa hii kuwashauri wazazi wenzangu kote nchini kuhakikisha kuwa watoto wetu wanapata kamusi hii kama moja ya nyenzo zao za kujifunza lugha yetu ya Kiswahili. Vile vile nashauri makundi mengine kama vile ninyi waheshimiwa wabunge, wanahabari, wakalimani, wafasihi, wafasiri, waandishi na wahariri wa vitabu, maofisa mawasiliano walio kwenye ofisi zetu na kadhalika, tuone umuhimu wa kununua kamusi hii ili wasaidie katika kujiimarisha kwenye matumizi ya lugha yetu ya Kiswahili fasaha na sanifu. Na kwa kamusi hii inatoa fursa ya kuongezea maneno mapya yanayojitokeza katika jamii zetu, kama neno lililopata umaarufu siku za hivi karibuni, mubashara, litapata nafasi siku zijazo kuingia kwenye kamusi yetu. Baada ya kuwa nimesema haya, nihitimishe kwa muhtasari wa shairi la mwanafalsafa mahiri wa lugha ya Kiswahili Sheikh wetu Shaban Robert aliyesema, titi la mama litamu, lingine haliishi tamu, haliishi hamu. Titi la mama ni tamu, lingine haliishi hamu. Tuendelee kuienzi lugha yetu ya taifa na kuitangaza kote ulimwenguni. Aidha, tuombee ushirikiano unaoendelea sasa wa BAKITA pamoja na Longhorn uweze kudumu ili waweze kutupatia mchango mwingine zaidi wa kuikuza lugha hii kwa kutuandikia, kwa kutuongezea, lakini pia kukusanya maneno mapya ambayo yataweza kuongeza kwenye msamiati yetu ya Kiswahili. Lakini pia Kiswahili hiki kiweze kuzungumzwa kwa maslahi nchi yetu, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge na wananchi wote ambao mko hapa na mnaosikiliza, sasa niko tayari kuizindua rasmi kamusi yetu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa umuhimu wa zoezi hili na kamusi hizi, Mheshimiwa Spika ameagiza na mtendaji mkuu wa Bunge, katibu wetu Dr.
Naam,
Kashililah ameshatekeleza. Kwa kila mbunge atapata nakala moja kamusi hizi, na utaratibu wa kila mbunge utaandaliwa na mtendaji mkuu wetu wa Bunge na tutapewa baada ya muda mfupi.
ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Majaliwa Kassim Majaliwa akihitimisha hotuba yake fupi kabisa kuhusiana na tukio hili muhimu na la kihistoria la uzinduzi wa Kamusi Kuu ya Lugha
Mheshimiwa.
Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na meza kuu, tunaomba mteremke hapa chini kwa ajili ya kufanikisha ama kukamilisha tukio lenyewe ambalo tumekusudia kulifanya leo, uzinduzi wa Kamusi Kuu ya Kiswahili.
ya Kiswahili. Pamoja na mambo mengine, ameweza kubainisha pia namna ambavyo maneno ya Kiswahili yamekuwa yakitumika kinyume na vile inavyostahili, na kwamba kamusi hii sasa itakwenda kusaidia watu kutumia maneno ya Kiswahili kwa ufasaha kabisa. Na tayari amekwisha kuelekea katika meza ambayo kamusi ya Kiswahili imeweza kuwekwa na imerembwa sana, tayari unaweza kuona pale, na yu tayari sasa kuzindua.
Nadhani mngesimama katika eneo ambalo wapiga picha waweze kupata picha nzuri kwa ajili ya kumbukumbu. Wako sahihi?
Na pamoja naye ni Waziri wa Utamaduni, Michezo na Sanaa Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe na mwenyekiti wa Bunge Mheshimiwa Musa Hassan Zungu.
Kwanza sio anakata.
Wananyanyua
Haya, anaandaa mkasi.
na mkasi unatolewa sasa, pia kamusi inanyanyuliwa na waziri mkuu anapewa mkasi kwa ajili ya kukata ule utepe.
Atapokuwa amekamilisha kitendo cha kukata, basi tutashangilia kwa kupiga makofi tukifurahia. 1 2 3, tayari anakata makofi.
Na tayari amekwisha kukata, ishara ya kwamba sasa kamusi imezinduliwa rasmi, na wabunge pamoja na wageni waalikwa wanapiga makofi kuonesha kwamba kuna hatua kubwa sana sasa imepigwa katika swala zima la kuiendeleza lugha hii ya Kiswahili ambayo ni lugha ya pili barani Afrika, lakini pia ni lugha ya 10 kati ya lugha 6,000 ulimwenguni.
Naam, makofi sana, makofi mengi kwa Waziri Mkuu. Naam, ameshazindua Kamusi Kuu ya Kiswahili na naam, anainua, ndio hiyo, ndio hiyo. Naam, Kamusi Kuu ya Kiswahili, Baraza la Kiswahili la Taifa na Longhorn. Mheshimiwa Waziri Mkuu
Na ameishika na ananyanyua juu, anaonyesha kila upande ambapo waheshimiwa wabunge na wageni wengine waalikwa wameketi.
anaionyesha. Naam, asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kitendo kitakachofuata ni kukabidhi sasa nakala kwa wafuatao.
Na ni tukio la kupendeza kabisa na la kihistoria.
Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba wa kwanza ni Mheshimiwa Mwenyekiti sasa akimwakilisha Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Inapendeza sana msikilizaji kuona uzinduzi huu wa kihistoria, na ameshika sasa baadhi ya nakala za kamusi hiyo ya Kamusi Kuu ya Kiswahili, anampatia Mheshimiwa mwenyekiti wa Bunge Mheshimiwa Musa Hassan Zungu, na anachukua pia nakala nyingine akimpatia mwakilishi wa msemaji mkuu wa
lakini wa pili anayemwakilisha kiongozi wa upinzani bungeni, anayemwakilisha kiongozi wa upinzani bungeni, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ajiandae. Mwenyekiti wa kamati ya Bunge ajiandae.
Lakini vile vile balozi wa Kiswahili Afrika,
Kambi ya upinzani Mheshimiwa Cecilia Kaweso. Lakini pia anachukua nakala nyingine anampatia mwakilishi wa wabunge,
balozi wa Kiswahili Afrika Mama Salma Kikwete ndio huyo, na Mheshimiwa Katibu wa Bunge,
pia anampatia mwakilishi wa Kiswahili barani Afrika Mama Salma Kikwete, mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Katibu wa Bunge ujiandae.
Lakini pia anachukua nakala nyingine anawapatia
Niseme tu kwamba hao ni baadhi tu ya wawakilishi, lakini pia kuna
wawakilishi wengine ambao wako hapa. Hii ni kuashiria ya kwamba kamusi hii ni kwa ajili ya wote, ndio tafsiri yake hasa. Ndio kusema pia wale waliopewa nakala wanapata sasa hivi wamepewa muda wewe Johari, lakini bila kumsahau Baba Mike
mpinzani shachukua. Niseme tu kwamba katika majina mengine haya, kwa heshima na taadhima, Waziri Kivuli wa Habari,
na pia anapewa sasa Mheshimiwa mbunge ambaye alisema nyimbo zangu hizi sasa mabingwa wangu huyu.
tunashukuru Waziri Kivuli wa Habari naye amekabidhiwa nakala yake. Na niseme tu kuna nakala nyingine zitapelekwa na wizara, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Sugu anafurahi kabisa, kamusi nzuri sana kwa wasanii,
Okay.
hata nyimbo zetu tunazitunga kwa kutumia lugha fasaha ya Kiswahili.
Naam, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bunge, kwa niaba ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anampa sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na bado Mheshimiwa Waziri Mkuu na mwenyekiti wa Bunge, lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bunge anamrudishia tena Mheshimiwa Waziri Mkuu zile nakala za kamusi hii kuu Kiswahili, naye anampatia mwakilishi mmojawapo pale kutoka katika
Tunashukuru. Kuna wengine watapelekewa na wizara, wengine watapelekewa na wizara, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Makamu wa Pili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mawaziri kadhaa, bila kusahau mkuu wa mkoa wa Dodoma, Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Mkapa, Rais mstaafu
mamlaka hizi. Naam, kinachoendelea sasa ni kuweza kuelezea mambo kadhaa ambayo yanahusisha viongozi waliopita wa nchi hii ya Tanzania kwa maana ya marais.
wa awamu ya nne Mzee Kikwete. Hao pia watapelekewa. Labda tumalizie tu kwa heshima na taadhima neno la shukurani kutoka kwa Naibu Waziri wa Habari kwa kazi nzuri ambayo imefanyika.
Na mwenzangu Johari amekuwa akitazama kwa makini kabisa, nina hakika anayo ya kueleza, kwa sababu yeye na mimi hapa ndio jicho la wale ambao hawapo mahali hapa katika ukumbi wa Bunge, lakini kazi yetu ni kueleza kile kinachoendelea.
Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu.
Johari.
Naam, Deo na msikilizaji wa Bunge Radio, mara baada ya
Mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Azzan Zungu, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waheshimiwa wabunge wenzangu, wageni wote mlioko hapa, Balozi wa Kiswahili Mama Salma Kikwete, nianze tu kwa kusema kwamba kwa kweli kwa leo nimehemewa kwa sababu furaha nilionayo nashindwa kuielezea. Naomba na mimi nikushukuru sana kwa kukubali kuwa mwenyekiti, kuwa mwenyeji wetu katika shughuli hii siku ya leo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuipa shughuli yetu hii uzito mkubwa pamoja na kuwa na majukumu mengi. Waheshimiwa wabunge wenzangu, asanteni sana, kushiriki kwenu kumetutia nguvu kubwa. Nikushukuruni pia wageni na wadau wote mliokuja kutunga mkono katika shughuli hii, asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kiswahili ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Licha ya kuwa lugha yetu ya mawasiliano ya kawaida ya kila siku, Kiswahili tunakikuta pia katika takribani huduma zote za kiserikali. Sasa hivi kama mtu hajui Kiswahili, inabidi ama akose huduma au atafute mkalimani. Hivyo basi ni vyema kila mtu akazingatia matumizi fasaha ya lugha hii, na ni imani yangu kubwa kamusi hii itapatikana na kutumika sio tu katika sehemu za kazi bali pia katika mashubaka yetu ya nyumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tena asante sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naam, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bunge, Mheshimiwa Waziri Mkuu na waheshimiwa sana wabunge, na neno hilo la shukurani kutoka kwa Naibu Waziri wa Habari ndio linakamilisha tukio zima ambalo limetufanya tuwe hapa.
Amezungumzia tu kamusi na kuelezea jinsi ambavyo Kiswahili kinatumika, kwamba kama unakwenda kuhitaji huduma katika huduma za kijamii, kama hujui Kiswahili, tumia na mkalimani ambaye Kiswahili Tanzania kimekwisha shika hatamu.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hivi tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kushiriki katika zoezi hili. Tunawatakia mapumziko mema ya mchana na shughuli nyingine za ujenzi wa taifa. Asanteni.
Na basi ni matangazo haya moja kwa moja ya uzinduzi wa Kamusi Kuu ya Lugha ya Kiswahili hapa bungeni mjini Dodoma.
Shughuli hiyo inakamilika namna hiyo, wanatoa mikono katika kupongezana na wabunge tayari wanasimama katika Hiyo Mheshimiwa, wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu akienda kupeana mikono na jopo zima la walioshiriki katika utungaji huu wa hii kamusi kuu
Eshe Muhidini, kamusi hii ina upekee na ukuu ikiwa na vida hizo 45,500 ama maneno.
Mbozi, unakwenda vizuri.
ya Kiswahili. Nikwambie tu msikilizaji, kamusi hii itaweza kutumika Afrika Mashariki, Tanzania pamoja na nchi zile za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Vyombo vya habari vimetajwa. Vyombo vya habari vimetajwa na kweli hayo maneno yalotamkwa na Waziri Mkuu yamekuwa yakikosewa sana kwenye baadhi ya vyombo vya habari.
Ukilitizama gamba la kamusi hii lina
Kwa hiyo mimi nadhani wizara pia ichukue jukumu la kuhakikisha kila chombo cha habari ina hiyo kamusi ili kukuza, kuitangaza na kuendeleza lugha ya Kiswahili ianzie basi kwenye vyombo vya habari.
sura mbili za bendera za taifa ya Tanzania na ile ya Kenya. Na ni toleo la pili hili la kamusi kuu ya Kiswahili hapa nchini.
Na basi Eshe, nikushukuru na kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuletea matangazo haya moja kwa moja, niseme tu mtarazaki hachoki, akichoka kapata.
Niseme tu kwa uchache kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshukuru sana katika uzinduzi huu wa kamusi ya Kiswahili na amesema kwamba itatekelezwa na ni miongoni mwa ilani za Chama cha Mapinduzi.
Na basi hatuna la ziada. Naitwa Mbozi Katala, mwenzangu ni Eshe Muhidini. Hadi siku nyingine, wakati mwingine, asante na kwaheri.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi ilisema kwamba itatekeleza hii na iliahidi kupanua wigo wa lugha hii nchini na kuhakikisha kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi zingine za jirani. Ilani ya Tanzania na Kenya inajumuisha nchi hii inajumuisha nchi mbili, Tanzania na Kenya, na ni lengo la Chama cha Mapinduzi kuja kuipanua lugha hii. Yapo mambo mbalimbali wabeba ujumbe wa lugha hii ya Kiswahili, na kueleza kwamba barabara ya Kiswahili ni hatari, lakini ni hatari na wimbo huo baada ya mtu kuimba wimbo huu unaoeleza kwamba Kiswahili ni sehemu ya lugha ambayo Watanzania tutaweza kujifunza katika lugha hii ya Kiswahili.
Watu wa Tarime wajiandae, waanze maandalizi, tuone atakayeenda kulinda mwizi pale, tumuone. Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi.
Unga mkono hoja. Waheshimiwa wabunge, msione nilinyamaza. Hiyo ndio lugha ya Tarime. Kule Tarime ndio lugha anayoongea mbunge wao, wao wanaelewana. Nyinyi msiwe na wasiwasi hata kidogo.